Miaka 5.
Ndiyo.
Ehe. Ulisumbuka naye, ulienda wapi na wapi?
Nimezunguka kila mtu aliyekuwa anajiita nabii, aliyekuwa anajiita nini, amenywesha vitu vya ajabu, amenywesha mafuta, amepata. Yaani nimetembea naye fika sehemu sikupata jibu lolote.
Umetembea, ulimpeleka kwa manabii wakamnywesha mafuta,
Kwa manabii, mitume, mafuta, maji, kila kitu, lakini
lakini mtoto hakupona.
hakupona.
Aha. Ulikuwa unaabudu wapi mwanzoni?
Nina kanisa la TAG Kagera kwa mchungaji Kainga.
Ulikuwa unaabudu TAG kwa mchungaji, lakini alifanya maombi lakini haikuwezekana.
Kainga. Haikuwezekana.
Aha. Kwa hiyo ukasikia habari za Mungu mahali hapa, ukaja ukamleta mgonjwa anauma, si ndivyo?
Yaani Mungu tu alinileta, sikushuhudiwa na mtu yoyote. Hiyo siku nilipoamka, maana hiyo siku sikulala.
Ukanikuta hapa, ukaniuliza hapa kwenye uwanja, nikasema ingia ndani, tutamwombea.
Nilimkuta ndio. Ndio. Ndio.
Yamefanyika maombi.
Ndio.
Mtoto alikuwa anadondoka, anajikonga, lakini leo Mungu amemponya,
Mtoto amepona, ni mzima baba.
ni mzima.
Ni mzima kabisa. Shida imebaki tu kwenye mkono.
Amen. Sasa ukoo wako uko wapi? Wanasemaje wale walikuwa wanamuona mtoto huyu? Wako wapi? Hujafuatana nao?
Nimeshinda asubuhi kuwapigia simu, nilikuwa sina salio, kwa hiyo wenyewe hawaelewi kama nimeshakuja kanisani.
Aha, lakini walipoona mtoto kama amepona mtoto wamesema nani?
Lakini hata majirani walionizunguka wanaomuona mtoto, kila mmoja ananifuata ananiuliza, twambie tatizo la mtoto umeenda kuponea wapi? Nasema kwa kweli mimi nimempeleka kanisa liko na Ilemi.
Amen. Nani amemponya mtoto huyu?
Mungu.
Ni Mungu. Basi mpigie Yesu makofi. Ndugu zangu, hakika mtoto, mimi mwenyewe wakati namwombea maombi nililia. Nililia. Alafu wakati namwombea maombi alijigonga sikio hapa kwenye kalete. Moyo ukasisimuka. Nikasema sasa huzuni ya mama ikoje? Maana alikuwa anambeba, sio hivi. Maana alikuwa akitembea hapa angekuwa ameanguka mara ngapi? Amejibamiza. Lakini Mungu amefanya nini? Amemponya. Mungu wa kituo hiki si anaponya jamani? Si Mungu si anaponya jamani? Mwangalie mama huyu anasema miaka 5 ameenda kwa manabii. Ameenda kwa manabii hawakupona. Wamemnywesha mafuta, hamna lolote. Mungu, je, hapa mama tulimnywesha mtoto mafuta? Sini tulitoa maneno ya Mungu kumwombea. Kwa hiyo je, utarudi kule ambako ulikuwa unaabudu tena?
Hapana, siwezi kurudi.
Eh? Huwezi kurudi. Huwezi kurudi. Ni mahali ya hapa. Rafiki yako hapa kanisani ni yupi ambaye namfahamu zaidi hapa? Mbona hajakupigia kigelegele? Anachukia. Hajapiga kigelegele. Kwa hiyo jamani, mtoto huyu wangapi walimuona wakati anamleta huyu mama huyu? Si mlimuona huyu? Mlimuona huyu? Ugumu wa moyo wako kutokufanikiwa inawezekana ni wewe. Inawezekana hujajiachilia, una mambo mengine, lakini Mungu anatenda. Mungu anatenda. Uende, mwambie mwenzako uende wapi? Mwambie mwenzako uende wapi? Mbona mmesupaa? Mwambie mwenzako uende wapi? Uende wapi? Hapa ni hapa tu. Mungu yuko hapa. Pengine uwe na matatizo mwenyewe, lakini Mungu anaponya. Kituo hiki hakika Mungu anaponya. Wewe uliyekimbilia mafuta na sasa wengine walikwenda kunywesha au hawakupona, lakini hatukunywesha mafuta, tumetupatia neno la Mungu. Ndio hiyo. Mtoto anacheza, anafurahi, maana alikuwa kwenye kifungo, alikuwa gerezani, alikuwa kwenye vifungo. Na mtoto sasa anaanza vurugu. Katika jina la Yesu Kristo, hebu tupige Yesu makofi. Amen mama. Hebu pigie Yesu makofi. Sasa Mama, walete ndugu zako mahali hapa, uwe mshuhudiaji kupitia tendo la mtoto. Walete watu hapa, ndugu zako. Nani amekuponya? Nani amemponya mtoto wako? Mwambie Mungu. Anapatikana wapi? Kituo hapa Ilemi kwa Mchungaji Mwandemange. Yesu anaponya. Uwe mshuhudiaji, ndugu zako waje hapa. Wewe ni ufunguo sasa. Kama wasipotaka kuamini, waamini matendo sasa. Waamini matendo. Na usirudi nyuma mwanamke, uendelee mbele. Haya. Na Mungu akubariki.